Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, watazamaji wa Riyadh TV Online Zanzibar. Chuo cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma Zanzibar kimefanya uchaguzi wa awamu ya 7 katika serikali yao ya wanafunzi. Ingawaje wanafunzi walikuwa wanasubiri kwa hamu kipindi hichi cha uchaguzi tangia miezi 4 iliyopita. Tuje kwako rais ambaye hivi punde unaenda kukabidhisha madaraka kwa rais anayefuata. Je, kwa nini kipindi hichi cha uchaguzi kimechelewa kufanyika? Tukiangalia katiba ya Chuo cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma Zanzibar, hivi sasa ulitakiwa tayari uwe umeshaondoka katika madaraka na umeshampisha mwenzio.
Uchaguzi umechelewa, lakini sababu ya kuchelewa kwa uchaguzi kwanza ni kuchelewa kwa matayarisho ya uchaguzi, lakini vile vile hapa wakati wa uchaguzi wanafunzi wengi sana walikuwa wanafanya mitihani. Kwa hiyo tukawa hatuwezi kufanya uchaguzi kipindi cha matayarisho ya mitihani. Lakini vile vile sababu nyingine ni kwamba tumekosa sifa, yani ya sifa ya katiba yetu ya serikali ya wanafunzi. Kuna wanafunzi fulani ambao wana sifa kugombea urais. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tuingie intake mpya ambayo ndio hao wenye sifa ya kugombea urais ndio ambao tuwape kipaumbele kama katiba inavyosema, na tutangaze uchaguzi baada ya kuingiza intake mpya.
Tuje kwako mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Chuo cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma Zanzibar. Ni upi mwitikio wa wanafunzi katika kuja kuchukua fomu za kugombea urais pamoja na umakamo, kwa sababu tukiangalia uchaguzi umechelewa kufanywa?
Kwa kweli, kwa uzoefu wangu katika chuo cha uandishi wa habari naweza kusema kwamba wito ulikuwa mzuri, licha ya kwamba kulikuwa kuna hiyo hitilafu ndogo ndogo ya kwamba uchaguzi ulichelewa, lakini wanafunzi wengi walikuja kuchukua fomu. Sema tu wapo ambao walichukua fomu lakini wengine walishindwa kurejesha na wako wengine ambao walishindwa kukidhi vile vigezo ambavyo vilikuwa ni masharti katika uchukuaji wa fomu. Nikiwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa chuo cha uandishi wa habari, namtangaza ndugu Abdalla Hamadi Ali ambaye amepata kura 31 sawa na asilimia 79.48 kuwa mshindi wa umakamo wa urais wa chuo cha uandishi wa habari. Na kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi namtangaza Fatma Ali Othman kuwa mshindi na rais wa chuo cha uandishi wa habari na mawasiliano ya umma Kilimani Zanzibar kwa mwaka 2019 2020.
Mnamo majira ya saa 8 kamili za mchana, Chuo cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma Zanzibar kimefikia tamati ya uchaguzi. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi amemtangaza mshindi wa kiti cha urais akiambatana na makamo wake. Ni kipi kipaumbele chako cha mwanzo baada ya kupata madaraka ya kuwa makamu wa Chuo cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma Zanzibar?
Kwanza kwa mwanzo ni kuhakikisha nimefanikiwa katika upande wa michezo. Katika michezo, kwa sababu mwaka jana tuliharibu sana katika upande wa michezo. Kwa kipo changu hichi cha kwanza hichi hapa nitachofanya ni hakikisha nimeandaa vizuri wizara hii ya michezo ili kuandaa wachezaji hapa chuoni kwa kuita timu mbalimbali kutoka vyuoni na kupiga zile friend match ili kujiandaa na mashindano makubwa yale ya vyuo yale.
Je, tutegemee nini cha tofauti kulinganisha na serikali zilizopita?
Kwanza ni kuondoshe hofu tu kwamba hakutokuwa na tofauti kati ya alivyokuwa anaongoza mwanamume na atakavyoongoza mwanamke. Cha kutegemea tu kwamba labda nikwambie serikali iliyopita imefanya maendeleo pale ilipofikia. Kwa serikali hii naahidi kwamba tutaendeleza zaidi zaidi na mafanikio yatakuja zaidi na zaidi.
Namna kama hii ndivyo ulivyomaliza uchaguzi wa Chuo cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma Zanzibar 2019 2020. Sina la ziada, ulikuwa nami mtangazaji wako Ashali Hassan kutoka Riyadh TV Online Zanzibar. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata matangazo yetu.